Mtazamaji wa Global TV, kutokana na ubora wa kampuni ya Agricom, bidhaa zao bora na hivyo kusaidia kilimo kwa asilimia kubwa kutokana na ubora wa bidhaa zao, mpaka Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ameweza kupata nafasi ya kutembelea bidhaa zao na kujionea jinsi gani ambavyo Agricom wanavyosapoti kilimo na kauli mbiu yao ya shamba ni pesa.
Hii inatoka Italy, inaitwa Same Tiger. Ni horsepower 80. Hii ni kwa ajili ya mashamba ya matope na udongo mzito.
Ala, inaonyesha imara zaidi.
Ndio, ndio. Imara sana, imara sana. Ndio, ndio. Kwa hiyo hii ni kwa ajili,
Tunayo ile 75 nadhani. 75 ile mpya, ile ndogo ni 40.
Horsepower.
Ile ndogo ambayo iko pale Kigamboni ni 40, si ndio?
ndio.
Kuna 40, kuna 75.
Ndio, ndio. Yeah. Yeah.
Mimi nilitafuta jembe la 40.
Ndio. Ndio. Jembe lote la kuanzia diski 3 inaweza kufiti katika trekta ya kuanzia horsepower 40 kuendelea mpaka na 60.
Ndio wanasema litaumia kwa jembe kubwa.
Hapana, kwa sababu ile ni hydraulic, na hydraulic ni wakati mchache ndio wakati trekta inatembea. Lakini wakati mwingi trekta ikiwa shamba haitumii hydraulic.
Maana yake ni kwamba hiyo ina nani manne, majembe manne. Kwa hiyo ile ni 40 na maana imezidiwa.
Majembe manne. Kwa jembe 4 trekta la 40 horsepower imezidiwa kwa kweli. Hilo ni kubwa. Size yake ni diski 3.
Ni tatu. Sasa hiyo ya tatu nyinyi mnazo?
Ndio, ndio. Tunazo, ndio. Tunazo. Hapa tumeleta ile ya diski 4 tu iko pale kama sample, lakini tunazo za diski 3.
Aha.
Tutafanya mawasiliano tutaonyesha vizuri.
Asa.
Sawa.
Sawa.
Na nilikuwa mama.
Habari mheshimiwa.
Asante.
Karibu kwenye maonesho ya Sabasaba.
Asante, nimefurahi.
Okay, wewe kama Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, umeonekana ni miongoni mwa viongozi ambao wanasapoti sana kilimo na umekuwa mfano. Unazungumziaje kampuni ya Agricom kwa kuona bidhaa zao?
Nimefurahi sana kuona bidhaa zao, kwa sababu kilimo chetu hakistawi kwa sababu hatuna zana za kulimia. Tunalima kwa mkono, kwa ng'ombe, lakini vitu kama hivi tukiwa navyo, hapana shaka tutapiga hatua kubwa katika kilimo.
Sawa sawa. Asante.
Asante.
Okay.
Hili jembe hili hapa mzee. Hili jembe ni mahususi kwa ajili ya kuokoa muda, kwa sababu kwa jembe la kawaida mtu anapolima shamba anakwenda anazunguka katika pande zote. Lakini kwa kutumia jembe hili huendi kuzunguka.
Ndio.
Ukifika mwisho wa shamba unavuta hydraulic linageuka jembe juu chini. Kwa hiyo unageuzia hapo hapo ulipoishia unarudi. Kwa hiyo inaokoa mafuta na muda ule ambao unatumia kwenye kulima.
Ndio.
Ndio inaitwa reversible moldboard plow.
Ndio. Na bei yake double vile vile.
Bei yake bado ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Tutakufahamisha bei yake mzee, ni nzuri sana.
Haya.
Ndio, ndio. Hii kwa mashamba kama ya wafugaji, hii ni maalum kwa ajili ya kukata majani. Kwa hiyo kukata majani, alafu kuna mashine nyingine ile ambayo inaitwa bela, inakuja inayakusanya yale majani, inayabana, inatoa katika bundles.
Ndio.
Ndio, ndio.
Asante.
Na hiyo hapo ni kwa ajili ya crop protection. Mimea inapokuwa imeshastawi, sasa hii ni kwa ajili ya kupuliza dawa. Hii nayo inatoka India.
Hebu hiyo.
Fungua mlango. Fungulia mlango.
Utapata fursa hiyo.
Shika hiyo.
Ndio. Naam.
Chukua mic.
Asante sana mheshimiwa. Kampuni ya Agricom Africa Limited ilianzishwa mwaka 2009 hapa Tanzania na mwanadada mzalendo Bi Angelina Ngalula ambaye pia ni mmiliki wa makampuni ya Bravo Logistics. Lakini sababu kubwa hasa ya kuanzisha kampuni hii ya kilimo ni baada ya kuwa kwamba hizi trekta zetu za SWARAJI zilifanya vizuri sana miaka ile ya 80 wakati ukiwa madarakani. Baada ya hapo zikaja zikatoweka. Sasa ilipokuja kutokea hapa katikati uhaba wa matrekta, huyu mama mjasiriamali akaona kwamba hapana, kuna zile trekta zilifanya vizuri wakati wa mzee. Kwa hiyo akafanya mkataba upya na hawa watu wa India Tukaleta hizi trekta kuanzia mwaka 2009 ambazo sasa hivi ndio mkombozi mkubwa wa mikoa ya kati kuanzia Morogoro, Dodoma na Singida. Kwa kiujumla ni kwamba tangu tumeanza biashara hii mwaka 2009 mpaka sasa hivi tumeweza kuwafikia zaidi ya wateja 140,000 ambao tayari wana trekta zetu na zana za aina tofauti tofauti. Lakini pia tumekuwa tukitoa ushauri wa kitaalamu kwa ajili kwa wakulima. Suppliers wetu kutoka Japan, kutoka India wamekuwa wakija mara kwa mara na tukiwa tunafanya makongamano na semina kwa wakulima kwa ajili ya kukuza kilimo chetu. Kwa ufupi ni kwamba hapa ndipo tulipofikia sasa hivi mheshimiwa, na tuko tayari kuendesha gurudumu hili zaidi. Kwa upande wa spare part, kwa kweli kwetu sisi hatuna tatizo la spare. Tuna spare za kutosha na tunao mafundi ambao wamebobea kabisa, kwa sababu suppliers wetu wamekuwa wakichukua vijana kuwapeleka Japan kwenda kuwafundisha, na pia wamekuwa wakienda India na hata wengine China kwa trekta zile ambazo uliona ile ndogo pale. Kwa hiyo kote tumekuwa tukipeleka mafundi kwa ajili ya kupata training na spares zinakuja kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Ndio. Asante, nashukuru sana. Karibu sana mheshimiwa. Karibu Agricom.
Na cha kuongezea Mheshimiwa Rais, nafikiri Watanzania wanaweza wakawa wanajiuliza hivi vifaa wanaweza wakavipateje. Muda mwingine imekuwa ni changamoto baadhi ya taasisi za kifedha kutotoa mikopo, lakini tayari tuna wadau ambao tunafanya nao kwa sasa. Tuna Benki ya Maendeleo ambayo tunafanya nayo kwa kuweza kuwapa mikopo, lakini pia tuna Equity for Tanzania ambao ni EFTA pia inatoa hiyo mikopo. Lakini sanjari na hilo tuna taasisi ya fedha ambayo inaitwa Maisha Finance Limited na yenyewe ina release mikopo. Lakini pia tumekuwa tukifanya na NMB kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo na wakati pamoja na wakubwa kuweza kupata hivi vifaa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana. Tunashukuru sana TanTrade, pia tunashukuru kwa kutuletea mzee wetu. Tumefurahi sana. Tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Kwenye ile mashine ya dawa tuna saizi tofauti tofauti. Kuna ile ya saizi ya lita 500, 550 hadi lita 1000 na kama 100. Kwa hiyo hizi inategemea na trekta yenyewe ambayo inaioperate. Lakini kwa sababu yenyewe itakuwa inakimbia, yani kama kwamba ile speed ambayo waga inatumiwa kulima inaweza ikawa zaidi ya ile speed. Kwa hiyo inategemea na eneo lenyewe, lakini siwezi nikasema exactly kwamba ni kiasi gani, kwa sababu hii ina depend na size ya tractor ambayo inakuwa operated. Lazima itumie tractor kwa sababu inakuwa operated na PTO ya tractor. Na Mheshimiwa, nafikiri kuna branch iko Morogoro, kama huko Mvomero itakuhudumia vizuri, na reporting line yetu waga ni pale halmashauri ya Mvomero. Kwa hiyo ndo tunaamini pale ndio makao makuu ambapo waga tuna visit mara kwa mara na tunashirikiana na maafisa wote wa kilimo walioko pale. Kwa hiyo asante sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.